Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya bodi. Na taarifa ya bodi haijazungumza Ali Hassan Mwinyi, haijazungumza wapi. Ni Sokoine Tu Jamhuri.
Zungumzia Sokoine. Jamhuri.
Kwa hiyo Tanzania Prisons walifanya ruti ndefu pasipo kuthibitishiwa. Inawezekana wao walisema tu tunaenda Ali Hassan Mwinyi, wakapanda prison.
Kwani walikuwa washafika washafika
Prison kwa Tabora.
Na asubuhi nimemsikia msemaji wa ile club Alexander amezungumza kwamba walifuata taratibu zote za kikanuni na walithibitishiwa.
Walithibitishiwa
Tena waliandika barua mbili. Andika barua ya kwanza walivyoona haijibiwi, wakapiga na simu wakaambia andikeni nyingine, wakaandika.
Kwa sababu nilimpigia simu katibu nafikiri simu yake ilikuwa haipatikani na Yesu alikuwa katikati safari, kwa sababu nao ndo alikuwa anaelekea Dodoma. Hapo mambo yakikaa sawa, kwa sababu katibu si ndo anafanya mawasiliano yote.
Na bodi, yes, na bodi msemaji anasema na bodi ikathibitisha
Kwamba Ali Hassan Mwinyi.
fresh, wakasafiri wakaenda na uwanja na majana ukaona vile kwa tayari unaandaliwa kwa ajili ya mchezo. Lakini baadaye ndio wakaja tena wakapokea taarifa kwamba wanahamisha kituo na bidi mechi ikachezwe Dodoma. Na wao taarifa ambayo sababu ambayo walipewa ni kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi haujakidhi, kitu ambacho ni hiyo barua hukioni.
Sasa kwa sababu nani wenyewe mamlaka haijataka kuhusika na Ali Hassan Mwinyi.
Sasa hii ninakupa kutoka kwa msemaji. Amesema.
Je, TFF baada ya uwanja takiwa wawathibitishie kwanza?
Amesema walifuata taratibu zote na waliuthibitisha, nendeni Tabora, mechi itapigwa huko.
Na wakaambiwa watacheza.
Hayo yalikuja baadaye, na wakati anakuja walipuuliza sababu ni nini, wakaambiwa kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi haujakidhi vigezo.
Kwa sababu hizo kuna watu wanaoamini Yanga inabebwa.
Kwa namna gani? Kubebwa kwa namna gani? Au kanuni zinasemaje? Yani taarifa ya mtu kupewa taarifa ya siku ya mchezo ikoje? Yaani utaratibu wa mtu kujulishwa anacheza lini ukoje kwa mujibu wa kanuni za ligi?
Hii kesi sio ya kujulishwa kwa sababu tarehe ya mchezo haikuwahi kuahirishwa.
Tarehe ya mchezo siko vile vile.
Ilikuwa ni ilikuwa ni kituo.
Venue. Sawa, si ndio hicho kituo? Utaratibu ukoje hapo? Yaani unajue kuna changamoto fulani hivi ambavyo si unajue tatizo tunataka tufananishe Tanzania na Ulaya. Yaani mtu akilifaa hivi vitu anakuwa anakufananisha kwamba mbona ligi fulani? Hapa tuko Tanzania, miundo mbinu yetu. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nitoka nyumbani kuna mvua. Unaweza ukatoka hapa yani ukakuta Magomeni kuna mvua, ukaenda Chanika mvua hakuna. Kwa kuna wakati mwingine mazingira ya viwanja yanaweza kusababisha changamoto. Kwa mfano unaangalia huko Ali Hassan Mwinyi. Yaani taarifa inapelekwa kwenye uwanja, uwanja ndio unaanza kufanywa maandalizi, yani unafyekwa nyasi. Huoni kama ni changamoto hizo? Sasa hiyo huwezi kusema bodi ya ligi.
Sasa ule uwanja ulikuwa utumiki.
Kwa sababu bodi ya ligi Kasuga, bodi ya ligi haimiliki viwanja.
Uwanja ulikuwa utumiki.
Utatoa lawama unavyojua. Sababu unajua sisi wa Tanzania tumeumbwa katika kasumba hiyo. Yaani ni wajuaji sana. Yaani mtu anailaumu bodi ya ligi, anailaumu TFF kana kwamba TFF na bodi ya ligi wanamiliki viwanja. Hao sio wamiliki wa viwanja. Kwa hiyo wakipewa taarifa kwamba uwanja huu una changamoto hii, wanabadilisha uwanja mwingine. Na sasa je, kikanuni kumwambia mtu masaa mangapi yanatakiwa kama unabadilisha uwanja?
Yaani swali ambalo lipo hapa watu wanajiuliza baada ya kumsikiza yule msemaji, ilikuwaje mthibitishe uwanja uko sawa, alafu baada ya siku moja usiwe sawa?
Hapo bodi ya ligi
Ndio shida ipo hapo.
Kwani sasa hilo sasa ndio swali gani bwana?
Ndio tunasema kwamba
Yani kwamba kuwa sawa baada ya muda fulani na muda fulani kutokuwa sawa ni shida.
Kwa hiyo siku moja ushaharibika na hujatumika.
Kwani uwanja unaharibika siku ngapi?
kwa unaamini unaamini Yanga, unaamini kwamba haya mabadiliko kwa ajili ya kuibeba Yanga
Kinaharibika nini? Kinaharibika nini? Kinaharibika nini? Mimi naamini bodi ya ligi walikosea tangu mwanzo. Tangu kuifungia Sokoine.
kuanzia Sokoine,
Kwa sababu hata vile vilivyosalia vyote vina shida ile ile. Hata huko Jamhuri kupeleka ndio kuna matatizo kibao. Bora Sokoine.
Jamhuri ya Bora bana, tumsikie kwenye wakati Young Africans wanaondoka leo asubuhi kulikuwa kuna heka heka nyingi kwa sababu upepo umebadilika na watu wanaamini kwamba mabadiliko yaliyofanyika ni kwa sababu Yanga ni kama walikuwa hawana utayari wa kwenda kucheza Tabora.
Bora Sokoine. Jamhuri shida kama zote.
Sawa? Sasa Ally Kamwe yeye pia amezungumza na moja eneo ambayo anagusa kwa heka heka ambazo Yanga wanaipa bodi ya ligi, inakuwaje waonekane wanapendelewa na mamlaka ya soka? Kamwe.
Sasa hayo ni maneno ya watu ambao wameshashindwa kushindana na sisi kimpira, wanajaribu kujustify failure yao ya kimpira kuona Yanga inapata. Sisi tunapata favor. Hivi nyie niwaulize waandishi wa habari, Yanga inapata favor ya bodi ya ligi? Yanga sisi kila siku mnavyotuona hapa tuna misuguano isiyoisha hapa, kuuliza hili tunauliza hili tunauliza hili. Sisi tupewe favor kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu ni waandishi, sisi Yanga ndio tubebwe sisi Yanga. Lakini hao watu wanaosema Yanga sio inapendelewa ni watu wanao justify failure yao kwa kuwapa mzigo watu wengine. Sisi hatujapendelewa mtu yoyote. Kwanza Yanga hivi Yanga inaweza ikabebwa. Mimi nakupa taarifa leo. Sisi jana tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking chata, sababu kweli ndege ilikuwa imejaa. Tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata. Leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama club. Tuliangalia logistic, hatuwezi kutoka hapa na basi kwa sababu ya usafiri, tukaangalia treni na nini, patakuwa pameshajaa na nini, tukawa tumetafuta ndege binafsi chata. Kama tulivyoondoka hapa tukaenda na Chingwea cheza na Mungu, tuliondoka na chata yetu wenyewe na tulishatafuta pia chata kwenda Tabora. Tulichokuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora leo asubuhi, tungeenda kuhojiana pale Terminal 1. Sisi tunaamsha tunaelekea Tabora. Ndio maana nasema sisi tunafuata tunachoelekezwa na bodi kwenye uthibitisho. Kituo ni wapi? Tungeenda, kwa sababu huwezi ukasema excuse ya Yanga ilikuwa usafiri. Kuna timu inaitwa Mashujaa inasafiri kwa basi kutoka Kigoma inacheza mechi Ruangwa na basi. Kwa hiyo bodi wao hawahusiki jinsi timu itakaposafiri, wanahusika na zile saa 72 kuelekea mchezo mmoja kwenda mwingine. Wewe utafikaje utajua wewe, si ndio bwana? Ukiondoka hapa na bodaboda, msafara wenu, msafara wa bajaji, mfie kwenye kituo cha mchezo, bodi sio ishu yao. Ishu ya bodi ni zile saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Zikifikiwa hizo, wanapanga mchezo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua, tungeambiwa leo mechi ni Tabora jana, leo ilikuwa tunahamisha tunaelekea wapi? Tabora, na tulishaweka booking ya ndege. Wallahi wabillahi na.
Yes, huyo ni Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, anasema licha ya mambo yote, lakini wao kama Young Africans tayari walikuwa wamefanya maandalizi ya kwenda Tabora kwa sababu tetesi tayari zilikuwepo mechi Tabora. Kwa hiyo ilikuwa tu ni bodi ya ligi kuambia Yanga Tabora.
Na hazikuwa tetesi, Prison alitoa taarifa rasmi kabisa kwa umma.
Kasuga. Yani mwenyekiti Kasuga.
Sasa Nsajigwa, mtoa taarifa rasmi ya kituo cha mchezo ni bodi. Kwa hiyo
Hiyo nakubali kwa
Kasuga, bosi wa bodi ya ligi ni anatoka Yanga.
bosi?
Wa bodi ya ligi.
Hapana.
maana mwenyekiti na Solidisa nataka Azam.
Sasa yes.
Anatoka Azam.
Sasa maana gani ya kusema kwamba Yanga anapendelewa? Alafu ikitokea hivyo, mimi binafsi ikitokea hivyo kama kweli kuna upendeleo, mimi nafurahi.
Double standard zipo. Kwani Yanga wenyewe nyinyi mmeoje juzi double standard?
Nasemaje?
Au sio nyie Yanga?
Nasemaje? Mimi sina hakika na huo upendeleo.
Una hakika ya nini?
Lakini kama imetokea hivyo kwamba kuna upendeleo ambao unaenda Yanga, mimi ndio kitu ambacho napenda.
Sasa bwana, sasa Prison kwa sababu leo asubuhi na hatujajua kwa sababu yamfanyika mambo mengi sana.
Yanga apendelee.
Naona katibu inakaribia masaa 3 sasa. Katibu hapatikani kabisa.
Atakuwa njiani.
Wapo njiani.
Atakuwa internet hakuna mtandao.
Njia ipi sasa? Sasa hivi Tanzania tuna maendeleo bwana. Hakuna eneo ambalo unaweza ukatembea kilomita 10 ngapi yani kwenye ukosekane kwenye mawasiliano.
Lakini unajua kuna siku
Hiyo labda nchi nyingine, sio Tanzania.
kuna tukio moja lilitokea. Nakumbuka lilikuwa linahusu KMC. Acha kufungiwa, kuna mechi, walikuwa wanatakiwa wawe njiani, kuna husu KMC. Kuna kitu kimoja kilitokea.
Sio msimu uliopita.
Nakumbuka msemaji Chukuchuku mwanzo alichambua sana.
Ni KMC na Simba, mechi yao itaka kuipeleka Arusha. Baadaye mechi ikarudishwa KMC.
Baadaye Chukuchuku akawa hataki kuzungumza tena kuhusiana na ilikuwa game ile.
Ndio hicho sasa.
Kwa hata saizi na wasiwasi inawezekana baada ya msemaji kuwa Alexander kajimwaga, inawezekana kwamba saizi hataki kumwagika.
Kwa simu zimeita huko.
Kwamba jamani, lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba wanaelekea Dodoma.
Tangu asubuhi.
Kilomita za kutoka Tabora na Dodoma, Dar es Salaam na Dodoma, wapi mbali?
Tangu asubuhi. Dar es Salaam of course mbali.
Okay.
Kutoka Tabora.
Kwa kipande kile tukisema tucheze hapa na mazingira, lakini umekuja kwenye miundombinu.
Naam.
Yanga kana treni hapa, hajachukua hata masaa mawili.
Na sio treni ya umeme.
Treni ya umeme.
Naam.
Yanga hajachukua, Yanga yupo Dodoma tayari.
Sawa, sawa.
Lakini masaa 3 yaliyopita alikuwa Dar.
Sasa hiyo tatizo la Yanga. Hiyo sio shida ya Yanga sasa.
Sasa Tanzania Prisons kasafiri juzi, si ndio? Juzi usiku kutoka Mbeya kaenda Tabora.
Kutoka Mbeya kwenda Tabora.
Jana yuko Tabora, najua mechi inachezwa pale. Leo asubuhi Imebidi aanze safari.
Kapiga promo mtaani watu waje.
Imebidi aanze safari ya kutoka kwa hiyo hamna Tabora nani Prison amesafiri kilomita zisizopungua 1000 kwenye huu mzunguko wote mpaka anaenda kwenye mechi. Huyu asipigike.
Kwani ndio kwa mfano asingesafiri hivyo ndio anaweza kumfunga Yanga? Yaani kwa mfano ndio hajasafiri hivyo, yaani angekuwa huwezi jua wapi bwana, unazungumzia Yanga gani bwana?
Hauwezi jua.
Yanga mwenyewe.
Unaizungumzia Yanga gani? Yaani kwamba haya ngoja angepewa kwa mfano angepewa ndio ndege yani. Bombardier ndio akafika pale labda wiki moja ndio anafanyaje?
Mimi nimesema huwezi jua.
Yaani sio huwezi jua kwa sasa kwa hii ligi huoni kama kuna timu inaweza kuizuia Yanga.
Lakini maandalizi
Anaizuia kwa mdomo.
Mbeya City si yule kaokota?
Kaokota nini?
Kaokota kwa Yanga point.
Ndio kamfunga sasa.
Kuokota issue sio kufungwa. Issue ni kuokota alama.
Aya, na akaokote kesho. Akaokote kesho sasa.
sasa maandalizi yashavurugika.
Utetezi anao.
Wa nini? Aya, tuangalie, ngoja Kasuga, tuangalie mechi ambazo Yanga tumekutana na Prison.
Kwa hizi ruti.
Yaani hizi head to head. Nani anafungwa sana? Na sababu zote zilikuwa ni kwamba kwa nini?
Yanga anashinda sana. Anashinda sana, si bora.
Kwa nini anashinda sana? Kumbe unaelewa.
Lakini kila mechi ni mpya.
Lakini Meja, hiyo haijustify. Kila mechi ni mpya. Basi kesho asicheze, Yanga kashinda.
Aya, kosa ni kosa la nani?
Basi asubiri kwanza.
Yanga anahusika vipi kwa mchezo huu kuahirishwa?
So Yanga tena hapo.
Yaani kwa maana ya nisikize.
Kwa nani anaisema Yanga?
Hapo isemi Yanga hapa ndio
Yaani kuna kauli umeitoa hapo mwanzo bwana Kasuga, vipi? Si umesema kwamba ni kama upendeleo kwa Yanga, ni kama wanapewa favor.
aliuliza swali Meja.
Si ndio umeuliza swali, si ndio? Wewe si umeuliza swali.
Meja, mimi si nimeuliza swali.
Ndio nakuja kwenye swali lako.
Ali Kamwe amejibu hajajibu?
Yeye amejibu katika upande wake. Nakuja kwako wewe Kasuga, Ibrahim Kasuga, kwamba yani Yanga anahusika vipi kwa mchezo kuahirishwa kutoka Tabora mpaka kuja Dodoma?
Chambua.
Kwa sababu mwisho wa siku Yanga kama vilabu vingine, yeye anapokea maagizo na maelekezo kutoka bodi ya ligi ambayo yeye katekeleza.
Ndio.
Sasa huyu Prison kama ana madai yake asiyalete kwa Yanga wala kwa waandishi wa habari, ayapeleke sasa kwa bodi ya ligi kwamba nyinyi mlituambia sisi tucheze siku fulani.
Ndio.
Na pia wana haki pengine labda katika sijajua kanuni zinasemaje. Ana haki ya kugoma.
Kama Yanga alivyohoji.
Nisikilize, ana haki ya kuhoji, si ndio?
Agomea mchezo.
Hawezi kugoma, unahoji.
Hahoji sasa. Kama hakuna haki ya kugoma, yes, basi ahoji kwamba kwa nini mmetubadilisha hivi.
Unahoji huku unacheza.
Lakini hapa Yanga husiki.
Unajua kucheza under protest. Unatimiza majukumu yako, lakini unakuwa upo kwenye mgomo.
Hilo sio kosa la Yanga.
Sawa? Kwa sababu alichokifanya Yanga juzi kuioji bodi ya ligi alikuwa sahihi.
Naam.
Si ndio? Kwamba unataka upate ufafanuzi. Kwa Tanzania Prisons wanaweza, kwa sababu jana tulimsikia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya alisema uwanja umefungiwa, hatujaambiwa kwa nini.
Yeah, kwa Mbeya.
Kwa nini uwanja umefungiwa? Sio kama umenielewa.
Sasa yeye anamwambia nani? Anatakiwa aiambie mamlaka, sio akwambie wewe.
Na jana na hiyo hiyo jana.
Wewe sio kazi yako. Yaani yeye, nisikilize, kukwambia wewe mwandishi eti kwamba uwanja umefungiwa, hatujui sababu, wewe inakusaidia nini?
Ilikuwa sasa
Yeye anatakiwa kama ana claim zake azipeleke bodi ya ligi.
Sasa wamiliki lazima wapewe, shida ni nini?
Nabii Meja, ngoja tumsaidie kwanza eneo moja. Alikuwa aniambie mimi.
Alikuwa anamwambia nani?
Sisi tulikuwa tunawauliza uwanja umefungiwa waandishi.
Sawa.
Tumeletewa barua uwanja umefungiwa, hatujaambiwa, kwa sababu wana Mbeya wanapaswa kujua. Mpira wa Mbeya walipaswa kujua uwanja huu ambao ulifungiwa umefunguliwa, zimechezwa mechi tatu, umefungwa tena. Lakini wamiliki wa uwanja wanasema mamlaka ya mpira imeufungia uwanja, hawajatupa sababu. Sio
Haiwezekani, si hiyo. Yeah.
unawakatalia mpaka wamiliki wa uwanja.
Sio na wakatalia wamiliki. Yaani haiwezekani bodi ya ligi. Yaani nitashangaa sana.
Sasa iwezekani vipi ndio na hapo sio mwenyekiti tu, jana pia meneja wa uwanja akaenda uwanjani.
Yaani ngoja sikiliza kwanza. Nani? Nsajigwa nisikilize. Yaani bodi ya ligi iseme tunaufungia uwanja tu bila kutoa sababu, na wewe unaifungia uwanja huulizi chochote. Ni sawa kweli?
Kwa hiyo wale wote wewe nakuuliza swali. Kwa hiyo meneja wa uwanja muongo,
Muongo.
Siwezi kutumia kauli hiyo. Mimi siwezi kutumia kauli hiyo.
mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini naye akaja kudanganya umma.
Muongo.
Sisemi kwamba ameudanganya umma.
Taarifa
Mimi nashangazwa na kitendo cha unapewa taarifa kwamba tunafungia uwanja halafu hazitoki sababu za msingi. Hicho ambacho mimi sijasiambia mtu muongo. Sijasema swala la uongo.
Okay.
Ila nashangazwa na taarifa ya kusema kwamba yani uwanja unaambiwa kwamba uwanja wako umefungiwa. Halafu wewe hauoji kwa nini umefungiwa. Halafu unasema mimi sijui.
Wameuliza.
Halafu akasema sijui. Ngoja. Walivyouliza bodi ya ligi ikaambia sijui.
Hawajajibiwa.
Tumsaidie sehemu moja Meja.
Bodi ya ligi ikasema sijui.
Meja asubuhi kwa tukusaidie eneo moja. Uwanja wa Mbeya ulifungiwa mara ya kwanza. Waliambiwa uwanja wenu unatuhamisha maji, uwanja wenu mabenchi mabaya, si ndio?
Sawa. Ndio.
Na issue nyingine ilikuwa ni nini? Ilikuwa mabenchi kutuhamisha maji na tope.
Kutomisha maji uwanjani na pale nje.
Naam.
Wakarekebisha hayo maeneo kwa sababu waliambiwa wanatakiwa mfanye marekebisho.
Sawa. Ndio.
TFF wakaja wakakagua.
Naam.
Barua ya juzi ambayo ulitaka tukakusomea hapa ilisema miundombinu. Sasa miundombinu ya uwanja ni mingi.
Majukwaa Pa kuchezea.
Majukwaa.
Kasuga, umeelewa?
Viti.
Umeelewa?
Wewe ndio uelewi. Tunarejea hapa, tupo na Nabii Meja kutoka Ilala. Mvua inamchanganya, inawezekana nyumbani kule maji yamejaa, lakini tukwambie tu Young Africans tayari wamekwisha fika Dodoma. Tanzania Prisons tunaamini wapo safarini wakielekea Dodoma. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kutazama mnyama ambaye anaamini hii leo anakwenda kucheza mechi ambayo amekamiwa na mwenyeji wake, na wanaamini watakuwa na mechi ngumu kweli kweli. Yupo Nsajigo Senior na B Meja, mimi ni Ibrahim Kasuga na hii ni show ya mashabiki. Tunachanganya.